Jina naitwa Zena Nalipa, ni afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Kinondoni inaazimisha siku ya mtoto wa kike leo tarehe 11 mwezi wa 10 2023, kama ambavyo mikataba ya kimataifa inavyoruhusu na Tanzania ikiwa nchi mojawapo ambayo imeingia kwenye mkataba huo. Tunaadhimisha siku hii kwa ajili ya kukumbushana, kushauriana na kuzifikia changamoto zinazotolewa wanazopitia watoto wa kike na kutafuta ufumbuzi wake. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ikiwa ni moja ya halmashauri ambayo inatatua changamoto mbalimbali za watoto wa kike. Tumekuwa hapa leo ili kuwaeleza wazazi, walezi, jamii pamoja na wadau tunaoshirikiana nao kuwa mtoto wa kike ni chombo muhimu katika familia, tukiamini kwamba akiwezesha mwanamke umewezesha jamii kwa ujumla, na itachangia pia kuwawezesha watoto wa kike kuweza kukabiliana na matukio mbalimbali yakiwepo matukio ya ukatili wa kijinsia ambao mtoto wa kike ni muhanga mkubwa miongoni mwa wanajamii. Kupitia siku hii tumeamini kwamba tutakuwa tumekumbushana mengi na kuelezana yale yote ambayo ni wajibu wa kila mmoja kwa nafasi yake ili kuhakikisha tunamkomboa na kumsaidia na kumnusuru mtoto wa kike katika masuala mbalimbali yanayoweza kumwathiri katika maendeleo yake, yakiwepo ya kielimu, ya kijamii, ya kiutamaduni, lakini bila kusahau nafasi mbalimbali kama ndoto zao wanazoweza kuzifikia zikiwepo nafasi zile za uongozi.
Kwa manispaa ya Kinondoni kumekuwa na matukio mengi ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kama manispaa ya Kinondoni na nyinyi ndio viongozi, mmejipanga vipi?
Yeah. Ili kukabiliana na matukio mbalimbali ya kijinsia, Manispaa ya Kinondoni tumejipanga katika masuala mbalimbali. Mojawapo, tumeanza kuanzisha madawati ya jinsia katika maeneo ya wazi, kwa maana ya masokoni, kwenye fukwe, viwanja vya wazi, viwanja vya umma, viwanja vya michezo, katika vituo vya bodaboda, kwa lengo la kutaka kupambana na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, tukiamini hizo ni sehemu mojawapo hatarishi katika masuala hayo. Lakini pia tumekuwa na programu mbalimbali tunazozifanya kupitia idara mbalimbali zinazohusiana na masuala ya jinsia. Kwa mfano, programu ya elimu, tumekuwa na shule zetu tunaita ni shule jumuishi ambazo zinachanganya watoto wa aina yoyote yale, awe na ulemavu sio ulemavu. Lakini pia tumekuwa tukiendeleza miundombinu na kuboresha miundombinu yetu mbalimbali ya kielimu kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike, hususan wale ambao walikatiza masomo kwa sababu mbalimbali, ili waweze kurudi kwenye mfumo rasmi. Na huduma hiyo imeshaanza na inaendelea na inapatikana pale shule ya sekondari Turiani.
Asante. Majina?
Naitwa Zena Nalipa,
Nafasi yako?
afisa maendeleo ya jamii, nafanyia manispaa ya Kinondoni kama mratibu wa dawati la maendeleo ya jinsia.
Kwa majina naitwa Jennifer John, ni mwenyekiti wa kikundi cha Wadada wa Leo kilichopo Kinondoni. Kikundi hiki kinafanya kazi kwenye kata kuu nne, kata ya Bunju, kata ya Mabwepande, kata ya Kawe pamoja na kata ya Kunduchi. Leo hii tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, ambayo hii siku ilianzishwa rasmi kwenye nchi yetu tarehe 11 mwezi wa 10 2012. Kwa nini sisi kama kikundi tunaadhimisha hii siku? Kwa sababu kama kikundi tunajihusisha kwa asilimia kubwa kutoa elimu rika mashuleni pamoja na mitaani. Tangia tumeanza kuadhimisha hii siku, tumeadhimisha sasa ni mwaka wa 4 kuanzisha rasmi. Kwa nini tumeadhimisha mwaka huu tena? Na ukiangalia kauli mbiu inasema kwamba wekeza katika haki ya mtoto wa kike, uongozi wetu, ustawi wetu. Tumeadhimisha kwa ajili ya kuwahamasisha wasichana waweze kujitambua, waweze kutambua nafasi zao, lakini pia waweze kutambua umuhimu wao na waweze kutambua pia wajibu. Sisi hatufundishi tu haki ya mtoto wa kike, lakini pia tunamfundisha na wajibu wake, kwa sababu kama akijua tu haki, ina uwezekano ni mkubwa sana wa yeye kuweza kutumia ile haki vibaya. Lakini kama tutamfundisha pamoja na wajibu, ina maana kwamba pale ambapo atakuwa anahitaji haki, ina maana kwamba itabidi aangalie kwanza yeye kama mtoto wa kike amewajibika vipi katika kuweza kuihitaji hiyo haki.
Kwenye kikundi chetu sisi, kabla ya yote, huwa tunafundisha aina kuu nne za nguvu ambazo mtoto wa kike anazo. Kitu cha kwanza tunafundisha nguvu iliyopo ndani yake, lakini kitu cha pili tunafundisha nguvu shirikishi, kitu cha tatu tunafundisha nguvu iliyo juu ya nguvu, ya nne tunafundisha nguvu ya kufanya maamuzi na kuchukua hatua. Tunaamini kabisa kwamba msichana tukiweza kumfundisha hizi aina kuu nne za nguvu, ina maana kwamba ana uwezo wa kuishi mahali popote, ana uwezo wa kupambana na changamoto ya aina yoyote ambayo inakuwepo katika jamii ambayo yeye anaishi. Sasa katika kufundisha kwetu mpaka sasa hivi, kama nilivyosema, tunaomba tunafundisha wasichana waliopo mashuleni, lakini pia tunafundisha na wasichana ambao wapo mitaani. Kwa wale wasichana ambao wapo mashuleni, kwa kweli tumefanikiwa kwa asilimia kubwa mno. Tumewafundisha watoto ambao shule za sekondari kama 2, lakini shule za primary ndio nyingi, zipo kama 4 mpaka sasa hivi ambazo tumeshafanya nazo kazi sana. Tumewafikia wanafunzi wengi sana, kwa sababu kwa kawaida tukikaa na wanafunzi huwa tunakaa na wanafunzi, unakuta makundi hata kwa siku unakaa na makundi hata 3 mpaka 4, kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata elimu ile ambayo sisi tunaitoa. Kwa mitaani tumeweza kuwafikia kama ambavyo nimesha kusema kwamba ni watoto 175 na zaidi wale ambao wapo rasmi, yani kwamba unaweza ukawahitaji, unaweza ukawapata, ambao hata unaweza kukuelezea mradi wetu unaitwaje, kikundi chetu kinaitwaje, ofisi yetu iko wapi, tunafanya kazi na nani na nani na nani, hao wanaweza kaelezea. Lakini kwenye kundi chetu, kwa habari ya kazi za mikono, kwa kweli tumeshafundisha wasichana wengi sana. Wengi sasa hivi wanashona wenyewe, wamejitegemea, wengine wamejiwekeza kwa mafundi, kama ambavyo tuliweza kusema pale na mbele ya mheshimiwa kwamba tuna changamoto ya vifaa vya kutendea kazi. Kwa kama tuna changamoto ya vifaa vya kutendea kazi, kwa maana kwamba mtu akishajua kushona, kukata pamoja na vitu vya msingi, tunamuelekeza kwamba aende akajiwekeze kwa wale mafundi ambao wenyewe tayari ni ma-expert, ambao wanaweza kumsaidia yeye kuweza kukua, ili wengine tena waje nyuma waweze kupata ile elimu.
Tambulishe tena jina.
Naitwa Jennifer Johni Mvemba, mwenyekiti wa kikundi cha Wadada wa Leo Kinondoni.
Kwa majina naitwa Kiza Hamisi Abdalla, ni mwanafunzi wa Bunjoe Secondary School. Leo nimejiunga hapa kwa ajili ya kusherehekea siku ya msichana ya wadada wa leo. Nilikuwa na shauri kwamba serikali ingeandaa kampeni ambazo inaweza kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wasichana pale ambapo wasichana wanatendewa ukatili, mfano ukeketaji, ushawishi, kushawishiwa kwenda kuvuta bangi, ushawishi wa wakaka ambao wanataka kuvunja maendeleo ya watoto, na kuandaa kampeni ambazo zinasaidia wanafunzi kuendelea kimasomo.
Unafikiri ukatili wa kijinsia unawaathiri kwa kiasi gani nyinyi katika masomo?
Ukatili wa kijinsia unatuathiri kwingi, mfano mwanafunzi anakatisha masomo yake. Mwanafunzi mfano yuko darasa la sita, anatarajia kumaliza shule darasa la saba. Pale ambapo yupo darasa la sita akishawishiwa vitendo vya ukatili, atakapoenda kufanya atapata mimba. Akishapata mimba, shule ndio utakuwa mwisho wake, maana hata akienda shule atakataliwa.
Jina tena?
Kwa majina anaitwa Kiza Hamisi Abdalla,
Mwanafunzi wa wapi?
mwanafunzi wa Bunjoe Secondary.